Wanaodaiwa kuwa ni wamiliki wa jengo la ghorofa lililoporomoka katika eneo la Kariakoo na kusababisha vifo vya watu 29 wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam wakikabiliwa na mashtaka 31 ya kuua bila kukusudia. Washtakiwa hao watatu wamepandishwa kizimbani mahakamani leo hii Novemba 29 na kusomewa mashtaka ya kesi hiyo na mawakili watatu waandamizi wa serikali Adolf Lema, Grace Mwanga na Eric Kamala mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Godfrey Mhini. Waliofikishwa mahakamani ni Leondela Mdete mwenye umri wa miaka 49, mkazi wa Mbezi Beach, Zainab Islam mwenye umri wa miaka 61, mkazi wa Kariakoo na Ashur Awadh Ashur mwenye umri wa miaka 38, mkazi wa Ilala. Kwenye mashtaka hayo, washtakiwa hao wanadaiwa Novemba 16 mwaka huu katika mtaa wa Mchikichi na Kongo Kariakoo jijini Dar es Salaam, kwa pamoja walishindwa kutimiza majukumu na kusababisha vifo vya watu 29. Jina langu ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.